Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Hapa ndo kuna fichusi, hapa ndo kuna kweli. Je, siasa ya Raila Amolo Odinga ni siasa yenye aina gani? Tuangalie kuanzia mwaka wa 2007. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alionea kiti ya urais chini cha chama cha ODM almaarufu ya kwamba Pentagon, ambaye ilibeba Balala, akabeba William Ruto, akabeba Ngilu, akabeba Mudavadi na wengine wengi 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 sana, ya kwamba Raila Odinga akadai ya kwamba Mheshimiwa Kibaki na aliyekuwa komishona ya uchaguzi Bwana Kivuitu wakamnyang'anya kura. Mheshimiwa William Ruto wakati huo alikuwa mwandani Raila Amolo Odinga, akasimama kidete hadi Raila Odinga akasema kwamba lazima tupate haki yetu kama wana ODM. Ruto akasema ya kwamba lazima Raila Odinga kuwe rais, na kama sio sasa ni sasa hivi, na tutarudi uchaguzi kama tutakataliwa kupewa ushindi kwa wakati huu. Usiamini ya kwamba Raila Amolo Odinga alikubali kuchukua mkate nusu wakati Kofi Annan alikuja akakubali kuchukua nyadhifa yenye haina value, haina nguvu na ipo kwa katiba letu ya kwamba inaitwa Prime Minister. Ruto William Samoei alishangaa sana kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alikuwa anangoja Raila Amolo Odinga apewe ile idhini ya kurudi kwenye uchaguzi ili duru ya pili wachaguane kama rais. Ruto hakuamini ya kwamba Raila Odinga amekubali kuchukua mambo ya Prime Minister. Je, iwendi kawa baba huwa anafurahishwa na vitu ndogo ndogo ya serikali kulingana jinsi yale vitu baba anafanya kisiasa? Tukuje tena mwaka wa 2017. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akapambana tena na Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais na Mheshimiwa William Ruto ambaye alikuwa mndani wake. Raila Odinga akamsukuma Uhuru Kenyatta hadi kwa kona. Kisha Uhuru Kenyatta akakubali kufanya handshake, salamu, ili wasonge pamoja na Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Jubilee. Ndugu yangu, pia kuna madai yanasemekana ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga sio mwanasiasa mwaminifu ndani ya wengineo ama katika kwenye coalition. Kwa sababu gani? Inadaiwa ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Ngilu wote walijitokeza wasiwasi wakasema kwamba hatukujua mambo ya usalama kati ya Raila Amolo Odinga kiongozi wetu wa chama cha NASA na muungano wa NASA kati wa rais wa chama cha Jubilee. Ali Hassan Joho alishangaa na salamu ya Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu Joho alisimama kidete Mombasani kumkejeli na kusimama kwa niaba ya Raila Amolo Odinga kidete. Aliyekuwa gavana Jeffa Amason Kingi wa Kilifi pia alishangaa ya kwamba Jeffa Amason Kingi alijitokeza akasema ya kwamba ni ngumu kufanya na Uhuru Kenyatta. Kwa sababu gani? Tumemkejeli, tumemtukana na tumemdhalilisha ya kutosha. Itakuwaje sisi sasa hivi baba anatuambia kwamba tukubali tufanye na Uhuru Kenyatta, mambo tusahau, ni ngumu. Kingi alikubali shingo upande, kisha Kingi akaibuni mirengo na Mheshimiwa William Ruto. Je, kwa nini baba akamwarifu Kalonzo Musyoka na wale mandugu zake ambao walitengeneza katika hii muungano wa NASA? Inadai ya kwamba wale mabwana walikuwa wanasema hawajui mambo ya usalama ya handshake kati ya Raila Amolo Odinga kiongozi wao ya NASA na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta rais wa wakati huyu wa chini ya chama cha Jubilee. Kumbuka William Ruto pia alisema kwamba hakuambia chochote mambo ya handshake. Je, Raila Amolo Odinga baba ni mwaminifu kwa kisiasa ama mtu si mwaminifu? Haya ndiyo mambo tunajiuliza siku ya leo, ya kwamba kama wale tumeona ya kwamba Moses Wetangula ameondoka katika kwenye muungano yake, tumeona ya kwanza pia Mudavadi pia ameondoka, tumeona William Ruto ameondoka katika kwenye ODM, tumeona ya kwamba waliondoka wote wamefaidika katika ndani ya serikali. Leo hii Moses Wetangula ni speaker wa National Assembly, Mudavadi ni prime cabinet pia, na amepewa docket muhimu tena kubwa ya kusunguka ya kwamba yeye ndiyo kama mshikilizi wa upande wa Kenya na nchi zingine ya kwamba yeye ndiyo sako na bako kwa Mheshimiwa William Ruto. Haya yote inatuleta tunauliza, Baba Tinga Raila Amolo Odinga ni mwaminifu upande wake wa kisiasa wa muungano? Pia kuna sasa hivi taarifa ambayo inasambaa ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa ameamua kuchukua kukuwa mwenyekiti wa AU, East Africa, yani AU, samahani, muungano wa Jamhuri wa Afrika kote, Jumuiya ya Afrika, baba inadaiwa ya kwamba pia katika jile mwendo yake ya kuenda ya kunyemelea bila kuambia wengineo ama wale marafiki zake wanayotembea katika kwenye muungano, pia inasemekana ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuambia chochote. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua na wengineo wote hawakuambia chochote, lakini wamekuja kuambia tu watu tulijua, lakini ndani ya mioyo zao inasemekana ya kwamba hawakuambia chochote. Je, baba ni mwaminifu upande wa muungano? Hiyo ndio swali tunauliza, kwa sababu tumeona handshake ikifanywa bila Kalonzo kujua. Tumeona wakati amekubali kukuwa prime minister, Ruto alishangaa mwenyewe. Tumeona wakati pia ametangazwa kama mwenye, ametangaza ya kwamba anaenda kuonewa katika ile kiti ya chairmanship ya AU, pia wengine wanasema kwamba hatukuambiwa chochote. Je, ni madai ama ni ukweli baba si mtu mwaminifu upande wa wanasiasa wenzake? Tumeona wengi waliohama kwa baba pia wamefaidika kufanya na serikali ama kukuwa ndani ya serikali. Je, hii ni mbinu ya baba kukaa kwa siasa muda mrefu, ama hii ndiyo mbinu ambayo inafanya baba huwa wale wengine ambao wanatengeneza katika kwenye coalition ama muungano huwa amwamini, ndiposa baba huwa kila mara anashindwa kupata hii kiti? Je, huendi kawa haya ndiyo mambo ambao wengine wanaona ya kwamba baba si mtu ya kumwaminifu ama baba si mtu mwaminifu upande wa kisiasa wakati ambao anachora ama anapanga vitu zake? Na ni kwa nini baba anafanya haya bila kuarifu wenzake? Hiyo ndio swali ambalo tunajiuliza. Ni kwa nini Mheshimiwa Tinga anafanya haya mambo zote bila kuarifu mwenzake? Ndugu yangu, handshake, kuna wengine waliumia zaidi kwa maandamano. Tuliona Mheshimiwa Tinga alipokubali kufanya kazi na ndugu yake mdogo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, vitu mengi baba alisahau, kama pande wa IEBC, ambapo IEBC ndilifanya baba akapoteza mwaka wa 2017. Baba akasahau hadi akafika wakati pia uchaguzi wa mwaka 2022, pia baba akaleta mambo ya malalamiko na mambo ya IEBC. Huendi kawa baba huwa anafurahishwa na vitu madogo madogo, ila yale mambo makubwa ambayo inamfanya ama inamkosesha usingizi kuingia katika kwenye ikulu huwa anasahau akisongea serikali karibu. Haya ndio maswali tunauliza. Kwa nini baba hakurekebisha mambo ya IEBC wakati wa handshake? Kwa nini baba hakurekebisha mambo ya IEBC wakati alikuwa prime minister yeye na Kibaki? Tunauliza sasa. Baba pia ameshikana tena Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya ADCO, NADCO I mean. Hii mambo ya NADCO inaitwa bipartisan talk, ya kwamba pia baba amekaribia tena serikali. Je, huendi kawa hii blackmail ambao William Ruto anasema kwamba ameendorse ama ameidhinisha baba kirasmi kwamba aonee mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika? Je, huendi kawa ni hizi ndio vitu madogo baba huwa akikaribia huwa anasahau ya kwamba kuna mambo mengi inafaa tutekeleze sisi kama Wakenya ili tusonge mbele, tupige hatua? Haya ndio maswali ninauliza kama mchanganuzi. Siasa za baba ni siasa aina gani? Siasa ya Mheshimiwa Tinga ni siasa aina gani? Ndugu yangu, Mkenya mwenzangu, ninauliza, siasa ya Mheshimiwa Tinga baba ni siasa yenye aina gani? Kwa sababu tunaona wengi wamepotea kwa siasa, lakini Mheshimiwa Tinga amebaki akibobea katika kwenye siasa. Je, huendi kawa William Ruto jinsi alisema kwamba atampeleka Mheshimiwa Tinga jijini Bondo, imetimia wakati kumpeleka kwa moja kwa moja kutumia hii mambo ya AU chairmanship? Je, huendi kawa William Ruto ni mjanja kumliko Mheshimiwa Tinga, ya kwamba anamtafutia kiti ya kumpeleka katika ile mwenyekiti wa Afrika ili asahau siasa za Kenya?
Kwa sababu sheria inatuambia kwamba baba akikuwa mwenyekiti wa AU hataongea kuhusu mambo ya kisiasa, na pili atastaafu kama mwana ODM. Je, huende kawa ile ndoto ya William Ruto alituambia kwamba nitampeleka mzee jijini Bondo imetimia? Maoni yako ni yapi? Hayo ndiyo maoni yangu. Je, kwa nini Mheshimiwa Tinga huwa mambo zake ama kadi zake huwa anacheza yeye kibinafsi bila kuhusisha wengine? Na siasa za Raila Amolo Odinga mwaka ujao ama siku ya usoni, je, itakuwaje? Ama hii ndio mwisho wa chama chake cha ODM, ya kwamba William Ruto anataka kumaliza ODM ili abaki na chama chake cha UDA? Ndugu yangu, siasa za Raila Odinga ndio tulikuwa tunachanganuza ya kwamba Raila Amolo Odinga kwa miaka 20 hajaingia katika kwenye ikulu, lakini kwa serikali hizo zote amekuwa na usemi. 2007, 2013, 2017, 2022 pia William Ruto ameidhinisha kirasmi kama yule mtu ambaye anastahili kukuwa mwenyekiti wa Jumuiya Afrika. Siasa za Raila Odinga ni gani? Wewe kama Mkenya, kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share na Mungu atakubariki. Asanteni sana. Kwa majina ni MJUKUU WA BUNDUKI, kijana Uhuru Kenyatta, spika la Bunge la Wananchi Kenya mzima, pia ni mchanganuzi, ni mtetezi, ni mwanaharakati. Mungu awabariki. Bye bye hadi wakati nyingine.